Okay, twende.
Naonekana.
Kidomodomo cha mke wa Potifa kiligonga mwamba. Tamaa yake ya kupenda ovyo ovyo iligonga ukuta. Kidomodomo cha mke wa Potifa kiligonga mwamba. Tamaa yake ya kupenda ovyo ovyo iligonga ukuta. Alikutana na bonge la jiwe lililo hai. Nyumba ya roho, kijana imara mwenye msimamo, tena mzuri wa uso aliyopewa na Mungu. Alikutana na bonge la jiwe lililo hai. Nyumba ya roho, kijana imara mwenye msimamo, tena mzuri wa uso aliyopewa na Mungu.
Rudi nyuma, rudi.
Aibu kubwa ilimpata mke wa kida mzima, pamoja na kurembua kwake kuchonga maneno wazini naye. Aibu kubwa ilimpata mke wa kida mzima, pamoja na kurembua kwake kuchonga maneno wazini naye. Mwana wa Yakobo Yusufu hakutishwa wala kutetemeka na kurembua kwake, alidhibiti tamaa yake na kumtii
Rudi nyuma. Alafu wapige taa.
akisema,
Yeah. Una focus huku. Piga kukichwa, piga kichwani, piga ya.
Wakikushawishi kwenda kuzini, waambie wazi. Wazazi wako wakikushawishi kwenda kuiba, waambie wazi.
Focus na mwanamke, focus na mwanaume sasa. Focus huko mwanamke.
Mume wako akitaka kukupa uchawi, mwambie sitaki.
Ila anataa nani ile. Wewe piga huko.
Naja kwako ewe kijana wa leo, unayafanya yanasikitisha tena yashangaza. Naja kwako ewe kijana wa leo, unayafanya yanasikitisha tena yashangaza. Unaiba pesa za wazazi wako, watoroka kwenda Afrika ya Kusini, Mwanza, Kenya, eti unakwenda kutafuta maisha, kumbe uongo. Unaiba pesa za wazazi wako, watoroka kwenda Afrika ya Kusini, Mwanza, Kenya, eti unakwenda kutafuta maisha, kumbe uongo. Kazi yenu ni kwenda kuzini na wake wa mabosi wenu, kuwaroga mabosi wenu, kuibia kampuni. Mkifika mwajiita mabingwa wa mademu na picha za utupu hewani mwazirusha.
Kaa nyuma yangu, kaa nyuma yangu, kaa nyuma yangu.
Mkirudi nyumbani mwaleta faida ya magonjwa ya zinaa, matatizo mengine chungu mzima. Muige Yusufu, mkirudi nyumbani mwaleta faida ya magonjwa ya zinaa, matatizo mengine chungu mzima. Muige Yusufu, alimjibu mke wa Potifa akisema,
Piga taa.
Mke wako akitaka umroge jirani, mwambie wazi. Baba yako akitaka ujiunge na Simba, mwambie koma shetani. Shangazi yako
Maneno ya Mungu yanasema katika Methali 3:29, usiwaze mabaya wewe juu ya jirani yako akaaye karibu nawe na kujiona salama. Mpumbavu wewe, umekuwa mfu wewe, kuchukua wake za watu ovyo. Abimeleki alitaka kuchukua mke wa Ibrahimu, Mungu alimtia kati ndoto, usiguse mwanamke huyo, usipomrudisha kwa mumewe utakufa Abimeleki. Maneno ya Mungu yanasema katika Methali 3:29, usiwaze mabaya wewe juu ya jirani yako akaaye karibu nawe na kujiona salama. Mpumbavu wewe, umekuwa mfu wewe, kuchukua wake za watu ovyo. Abimeleki alitaka kuchukua mke wa Ibrahimu, Mungu alimtia kati ndoto, usiguse mwanamke huyo, usipomrudisha kwa mumewe utakufa milele. Kimbia dhambi,